Mimi naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya, ni mkazi wa mtaa wa Kivule, jimbo la Ukonga, na ni mwanaharakati wa kisiasa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nilitia nia ya kugombea uwenyekiti wa serikali ya mtaa Kivule kupitia chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Then na nikachukua fomu ya chama, baadaye nikaenda kuchukua fomu ya serikali katika ofisi ya serikali ya mtaa. Mimi katika mtaa wangu wa Kivule, kwanza kata ya Kivule nina mitaa minne. Kuna mtaa wa Kivule, una mtaa Bomba Mbili, una mtaa wa Magole, una mtaa wa Gerezani. Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumefanikiwa kutia wagombea kwenye mitaa yote minne. Mimi kama Bihimba Nasoro Mpaya nilijaza fomu, lakini hii fomu sikujaza mimi kama mimi. Mimi Bihimba nina kampuni yangu Bihimba Investment Company, inashughulika na mambo mbalimbali ya kibiashara. Mimi kampuni yangu nina advocate, nina wanasheria pale watano kwenye kampuni yangu wanasimamia kuhusu biashara zangu. Nilichukua ile fomu nikaenda nayo ofisini kwangu na wanasheria wangu wakanisimamia kujaza ile fomu. Mimi niliamini 100% wasingekuwa na hoja ya kunichomoa kwenye ile mapingamizi yao, sababu fomu yangu ilinyooka. Fomu yangu ilikuwa haina doubt ya aina yoyote. Sababu mwaka 2017 waliniambia Bihimba Nasoro Mpaya sio raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakaleta paka askari wanikamate na wakanihoji katika ofisi ya uhamiaji. Sasa zile changamoto nilizokuwa nakutana nazo kadri katika harakati zangu, ndio harakati zile changamoto zimenifanya niwe imara zaidi, na ndio maana hata uchaguzi wa mwaka huu sikupata dauti ya aina yoyote kwenye fomu yangu, na mimi ndio mgombea na nimeshateuliwa katika uteuzi wa serikali. Nasubiria muda ufike tarehe 21 nianze kampeni za kwenye majukwaa na kuomba kura na kuomba ridhaa kupitia mtaa wa Kivule, Bihimba Nasoro Mpaya. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya ninagombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa, maana yake naenda kuwa kiongozi na kuonyesha utofauti wa kiongozi na mtawala. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya, nyinyi waandishi wa habari mnakujaga kwenye kazi zangu nyingi, nimeshafanya mengi mengi zaidi ya viongozi walioko katika jimbo la Ukonga. Mimi Bihimba nimeshasaidia vitu vingi katika mtaa wa Kivule, nje ya jimbo la Ukonga mpaka ndani ya jimbo la Ukonga. Katika ile ofisi ya serikali ya mitaa kuna kituo cha polisi pale. Mtu wa kwanza kutoa bati za kile kituo cha polisi ni mimi Bihimba Nasoro Mpaya. Mimi Bihimba naenda kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Najua kazi za local government za serikali ya mtaa. Kwanza serikali ya mtaa wa Kivule, wananchi walikuwa na kero nyingi, walikuwa hawasomei mapato na matumizi. Mimi naenda kuwa kiongozi wa kusimamia mapato na matumizi yasomwe kupitia afisa mtendaji wa mtaa wa Kivule Joy. Na mimi naenda kusoma mapato na matumizi, sio sema eti vyanzo vya mapato hakuna katika mtaa wa Kivule. Mtaa wa Kivule tuna bomba la gesi kila mwezi linatupa shilingi, mwanzo ilikuwa shilingi 300,000. Leo nasikia wanasema 250,000. Lakini yote kwa yote mimi naenda kuwa mwenyekiti katika mtaa, nitajua bomba la gesi linatoa shilingi ngapi. Wakati akiwa mwenyekiti JB Gasad ilikuwa inatoa shilingi 300,000 kwa kila mwezi. Na ile 300,000 wanasema ni kwa niaba ya ulinzi ya bomba la gesi. Sasa kama ni ulinzi, walinzi ndio sisi wananchi na mimi ndio mwenyekiti. Manake ile hela inaingia kwenye ofisi ya serikali ya mtaa na sisi ndio wenye mandate ya ile hela, lakini ile hela inakuja kwa niaba ya maagizo ya ulinzi wa bomba la gesi. Basi kama ni hela ya ulinzi, basi na sisi ndio walinzi, tuna mandate ya kuifanyia kazi nyingine kwa maendeleo ya mtaa wa Kivule. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule, tuna kero wananchi kwenye mtaa wa Kivule, matakataka imejaa kila nyumba, kila kaya ya Kivule imejaa matakataka. Hiyo ni kazi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ukishachaguliwa utangaze zabuni kampuni yenye uwezo wa kuzoa takataka waweze kuzoa takataka. Mwanzo tulikuwa na kampuni ya kuzoa takataka au tulikuwa tuna wawekezaji au watu wa kuzoa takataka, kikosi kazi cha wafungwa magereza. Baadaye wale wafungwa walikuwa wanazoa kwenye mtaa wa Kivule, walikuwa wanazoa vizuri, lakini baadaye ikatokea sitofahamu, wale wafungwa magereza wakaambiwa warudi kwenye kazi zao za ufungwa na tukaitoa kampuni nyingine. Shida kubwa tuliopo katika mtaa wa Kivule, tunakuwa tunapata kampuni zisizokuwa na uwezo wa kuzoa takataka. Mtu anashinda zabuni ya kuzoa takataka wakati hana hata chepe ya kuzolea taka. Tunakuwa tuna kampuni za ubabaishaji, tunakuwa tuna kampuni za after money, tunakuwa na kampuni za kutengeneza wanazopatia viongozi pesa, wanapata zile tenda. Mimi sitakuwa kiongozi mbabaishaji. Mimi kiongozi niko straight forward. Siendi pale kuwa mwenyekiti kwa niaba ya ubabaishaji. Mnanijua watu wengi. Naenda kwa niaba ya kuwa kiongozi, kwa niaba ya kuwa sauti ya wananchi wa mtaa wa Kivule. Nitatafuta Kampuni yenye maslahi, yenye uwezo wa kuzoa takataka, na tenda yake itakuwa wazi, itatangazwa katika mkutano wa serikali ya mtaa, wananchi wakiwa wanajua, wakiwa wanasikia. Na kama kuna mwananchi anakaa katika mtaa wa Kivule anayo kampuni hiyo ya kuzoa takataka, tutampa ni kipaumbele kwanza yeye, kwa sababu ni mkazi wa eneo husika. Tutaongea naye, tutamtangaza, akishinda zabuni hiyo tutampa hiyo tenda ya kuzoa takataka. Cha pili, nitasimamia ulinzi na usalama kwenye mtaa wa Kivule. Hiyo ni kazi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nitasimamia ulinzi wa kisasa zaidi, sio ulinzi wa kuumiza watu. Tumetoka huko nyuma, watu walikuwa wanaumizwa, watu walikuwa wanapigwa, watu walikuwa wananyang'anywa pesa zao. Tunasema ni ulinzi. Hakuna ulinzi wa kuumiza watu. Ulinzi na usalama wanatakiwa huo ulinzi wa kisasa wa hata mtu awe anafurahia katika mtaa wangu na ulinzi. Mimi nimetembea country nyingi, nimetembea nchi nyingi, na hizo nchi nilizotembea ndio zenye ulinzi wa kisasa zaidi, lakini watu hawaumizwi. Sasa tunasema mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule nitaanzisha ulinzi shirikishi kwenye mtaa wangu. Nina mandate hiyo ya kuanzisha ulinzi na usalama kwenye mtaa wangu, nikishirikisha wananchi kwenye mkutano halali ya wananchi ya serikali ya mtaa. Tutakuwa na ulinzi na usalama masaa 24, na ulinzi huo utakuwa ni ulinzi wa kisasa. Tuna vijana kibao hawana ajira, tuna vijana kibao wamemaliza mafunzo ya JKT wako mtaani. Nitawaita kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, nitaingia nao ubia kwa kupitia kaya kila mtu aliyojenga katika mtaa wa Kivule. Tutapanga kiwango cha pesa kinachotambulika kwa kila mwananchi aliyojenga kwenye mtaa wa Kivule, atatoa kiasi fulani kwa niaba ya kujilinda kupitia jeshi la wananchi la JKT. Vijana wako mtaani wengi. Leo tunaambiwa jeshi la JKT ni watu wanaenda tu kupata mafunzo rudi mtaani. Sasa mimi nitakuwa mbunifu wa kuwachukua wale vijana na kuwapa ajira hiyo wa kutulinda mtaa wetu wa Kivule. Naenda.
Naitwa Jerry Richard Kerenge, ni katibu wa Chadema kanda hii.
Leo tumeanza mafunzo rasmi kwa wagombea wetu katika jimbo letu la Ukonga.
Jimbo la Ukonga tuna
Wagombea jumla tumesimamisha walikuwa ni 350.
lakini wagombea 55 wameenguliwa na wote wamekata rufaa kwa kamati ya rufaa wilaya Ilala. Tubakia na wagombea 290 ambao tumewapatia mafunzo leo pamoja na hata walioenguliwa. Lengo la mafunzo haya ni namna gani ya kushiriki uchaguzi huu, kampeni, namna ya kuomba kura na hatimaye kulinda kura zao na mwisho wa siku waweze kutangazwa kuwa washindi. Hiyo ndio dhumuni nzima ya mafunzo haya na yatafanyika katika majimbo yote 19 ambayo yanaunda kanda yetu ya Pwani. Wagombea wetu wamejiandaa kushinda kwa sababu uzuri maandalizi ya uchaguzi huu sisi tulianza toka mwaka jana baada ya kumaliza uchaguzi ndani ya chama. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mafunzo endelevu na hii ni awamu ya tatu ya mafunzo na tutafanya awamu nyingine ya mwisho ya mafunzo katika kuelekea siku ya kupiga kura na hatimaye siku ya uchaguzi wenyewe.
Tathmini la kauli ni ya kisiasa bado.
Ni kauli ya kisiasa. Sisi tunaamini kamati ya rufaa iheshimu kanuni inavyotaka ili wagombea wetu waweze kurejeshwa katika mchakato huu.
Kwa jina naitwa Gaston Makweta, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Ukonga. Ndugu mtangazaji, wagombea wetu wote ambao wameanguliwa bado wapo katika morali wa kuendelea kupambania haki yao ya kikatiba ya kuchaguliwa kuweza kuwa wawakilishi kwenye kamati za mitaa kama ambavyo kanuni za uchaguzi za mitaa zimetolewa. Serikali ndio nguzo ya serikali, serikali ya mitaa ndio nguzo ya serikali kuu. Pamoja na maumivu ambayo wameyapitia ya kuenguliwa kiholela, kwa sababu fomu za wagombea wetu tumezipitia, makosa ambayo wameanguliwa nayo mengine hayana mashiko. Kwa mfano, mgombea ameandika shughuli anayoifanya, labda ni mjasiriamali au ni mfugaji wa chama chetu, ameanguliwa. Lakini wapo wagombea wa chama tawala cha Mapinduzi hawajaandika shughuli wanazozifanya, wameteuliwa. Hii inatupa uhalali kwamba wenzetu wanaogopa uchaguzi, ndio maana wameangua wagombea wetu. Hivyo wagombea wetu bado wana nguvu ile ile, wana morali ule ule, na ndio maana tunasema kamati ya rufani tunaiagiza ikatende haki kwa mujibu wa katiba na sheria, na si mapenzi ya mtu. Ni kweli ukishika dola unakuwa na nafuu ya uchaguzi, lakini kwa kuwa mamlaka ya serikali za mitaa ndio sauti ya wananchi wote kwenye mitaa husika, tunaiagiza serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI yenye dhamana, Mheshimiwa Mchengerwa, na majopo yote ya rufani wakatende haki tarehe ya 13 na 14, wagombea wetu warejeshwe kwenye vinyang'anyiro, tukahakikishe sanduku la kura na si vinginevyo.